Yaani humu ndo alipo mume wangu. We Chogo, we mjalana mwizi wa wanaume wa watu, naomba toka nje.
Chogo! We Chogo!
Wewe sitaki tukuvamia humo ndani. Naomba mtoe mume wangu, umenielewa wewe? Mtoe mume wangu, mamjumbe, mwambie raia yako antoe mume wangu. Yaani sitaki, yaani mtoe mume wangu.
Mmenifuata mimi serikali, naomba kaa utulie. Tena tulia. Wewe, we Chogo, we mwenye komwe, we mwenye silaha nyuma na mbele, toka huko.
We Chogo, toka nje. Wewe mtoe mume wangu ndani. Wewe zangu kama unanisikia naomba utoke.
Tulia basi. Habari yako?
Nzuri.
Haya, mimi ndo nimewaleta hao walengwa hao. Maana kila siku Aisha anachoka na kesi zako. Zikitoka kesi za mkopo, basi za kuchukua naume za watu. Aisha, kitu gani una nini wewe? Kila siku kuchukua naume za watu. Ama kweli nimeamini umalaya huna mkole. Haya, sasa bibi huyu anamtaka mume wake Bwana Dizonga, kwa madai yake yupo ndani.
Wewe una uhakika mwanamke yuko ndani?
Yaani mume wangu yupo. Yaani mume wangu naijua harufu yake, nalala naye naamka naye. Namjua yupo humo ndani. Naomba nitolee Chogo, nitolee mume wangu.
Kwani tunacheleweshana kitu gani jamani? Si umtoe bwana wa mwenzio, mbona wewe king'ang'a jamani?
Endapo mtu akaingia ndani akamwangalia akamkuta yupo, ni ahidi mtanifanya kitu gani au mtanipa kitu gani we mjumbe?
Muulize mwenye mwanaume wake.
Mamjumbe, mbona kati tunaweka mlolongo mkubwa? Wewe mwambie aruhusu mtu aingie ndani aangalie. Tukimkuta tunamchukua, tusipomkuta itafahamika hapo hapo.
Ingia akamwangalia.
Eti mara huyu mama, kumbe mwizi wa wanaume. Yaani yenu umejichanganya safari hii.
Aibu naona mimi. Humo sijamwona Dizonga wala sura ya Dizonga wala hata sura ya Dizonga mimi sijaiona. Sijui umenielewa?
Haya. Kaingia humu ndani hajamkuta mwanaume wako. Maana nilikopo na kuangalia sana ulipokuwa na chamba umbea ukajua basi sijui kuongea shogangu. Shogangu mimi ninaongea bali alafu mimi ni mjeuri. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nikakuacha kwa sababu umetoka kwenu huko Nkunya, umekuja Dar sasa mgeni, ujifunze kuongea kwa Aisha Chogo. Nimekuacha na wewe mjusi. Sio kwamba labda ulijui au labda ulijui shengesha langu, unalijua vizuri, lakini nikakuacha na wewe ujimalize. Uliokuwa umemamba kama ukuni. Na wewe mama mjumbe, wewe mbona mama mnafiki sana wewe? Eh? Kwa hiyo umetoka kwa mgubaa mgumbe mpaka kwangu kuja kumwangalia mwanaume watu afu kusema wewe serikali. Hiyo serikali inakalia kwenye maziwa kwenye ile tumbo.
We koma we. Tena koma, pumu kapumule chooni, pua ka filimbi ya wachawi. Mtazame kwanza. Macho madogo madogo katundukali. Umalaya tu kuoga. Na ile bulungutu yako ufunga kichwani sijui kimchicha sijui kitembele kwa sababu ya kutega naume za watu. Kweli nimeamini umalaya hauna mkole.
Wewe mara yangu mimi unaona kuhusu nini? Ushawahi kunilipia kodi au kunilisha? Na kama unasema sijui mimi natembea na wanaume za watu, haya naachana nao, nipe mume wako nitembee naye. Hata kama kilema nipe hivyo hivyo, haina shida, mimi I don't care. Kikubwa wewe anapumua.
Nina jini mahaba nyumbani kwangu. Kama unamtaka twende ukalale naye.
Analika pia.
Mtoto una aibu wewe, huna haya. Punguza umalaya mtoto wa kike. Mtaa wote una kazi ya kuharibu wewe. Utazikwa na nani Aisha Chogo? Kila mtu anakutema mate wewe.
Sikiliza nikwambie nyinyi, msijifanye mnanijua sana wala mnanizoea. Na wewe mama mjumbe sitaki umbea kwa wewe, umeniroga wewe, umeniroga umenishindwa. Wewe mchawi. Kwa sababu haiwezekani kila siku uko nyumbani kwangu kila siku unachuki na mimi. Mwangalie sura yake ilivyomkauka. Yaani baada ukae usali uombe Mungu utubu dhambi zako, umri wenyewe ushaisha huo. Sura ile tayari ilishakushuka. Uombe Mungu sasa utubu dhambi zako. Unafanya kazi kila siku kumkalia Aisha Chogo koni. Sikiliza nikwambie, mimi mwanamke maji ya kwanza alafu I don't care, sijali unapokuja unapokupokea. Upo?
Mtazame kwanza sura imejikunja kama ngozi ya futi. Nyo! Mwana halamu, mwana kulanika, mwana mjalahana wewe.
Nenda bwana.
Mwana mtoka pabaya usiojua vibaya. Pumbavu.
Sawa wewe kijana nenda ulonyoka nyuma hapa una shepu nenda.
Haya wewe uliokuwepo na matako umepata nini? Mbona una mgongo mkavu kama umezaa midume mitupu?
Mimi usinifananishe mimi na wewe.
Pambaneni naye, mtoeni mume wenu huko.
Muone kwanza alivyo mtu mzima kakoleana hana hata haya kila siku auki kwa Aisha Chogo. Ndio maana urefuki ufupi huo. Muone kwanza. Na nyie tokeni nyumbani kwangu mwangalie kwanza alivyo. Nyo choka usinichanganye toka.
Tena yani wewe.
Nenda ondoka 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 ondoka. Wewe kushindana na mimi, mimi mwanamke maji ya kwanza upo nimetimia lele lele. Na unapokuja ndo unapokupokea. Sasa kwa taarifa yako, bwana yako nilikopo na shida naye kutembea siku moja na kumwacha. Sasa nakuhakikishia nitaenda naye mpaka mwisho. Yaani mpaka akuchokee wewe. Yaani wewe makono shida na mimi mzalamu. Wewe umekuja kutoka huko Nkunya nataka shindana na mimi. Nyoo! Kaoge maji ya bahari.
Bwana Majinga, ndugu yangu, hapa napozungumza na wewe mimi nitoka kijiji hiki. Nitoka kumpeleka Tundu kule kwa bibi yake. Sababu nimekaa nimepiga hesabu, nimeona hapa mjini mimi Kitundu kukaa naye siwezi.
Na siwezi kwa sababu mimi pale nyumbani niko mwenyewe. Sasa nikisema nikae naye, uangalizi, malezi anakuwa tofauti. Na alishaanza kuwa na tabia mbaya sana Kitundu. Alikuwa mara anatoroka, atoke mara aliyoko huko, mara sasa mtoto yule mdogo. Mimi nikaona kabla sijapata lawama za ukoo, bora nimrudishe kwa nani? Kwa bibi yake. Bora nimemrudisha kwa bibi yake, nimemtafutia na shule kule. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Kitundu atasoma kule kule, ataishi kule kule, kila kitu atafanya kule kule. Sasa mimi nimerudi mjini kupambana ndugu yangu. Na nilivyorudi maisha yenyewe unayaona magumu kaka. Kwa hiyo mimi niko naomba ndugu yangu, hebu niazime hata 100,000 tu ili mimi nijue pa kuanzia, kwa sababu hela yote mimi nimeacha kule kwenye ada, sijui uniform, unajua kijijini kule. Kwa nisaidie 100,000 kaka.
Kwanza umefanya wazo zuri sana, umefanya wazo la kiume ambalo linafanywa na wanaume kukamilisha wanaume. Wewe kukaa na yule mtoto alikuwa makosa makubwa sana ndugu yangu, wewe hujaoa. Alafu kukaa na kumwelekeza yule mtoto vitu vingi sana. Unajua mtoto analelewa vyema ikiwepo ndoa. At least ningekuwa naye mimi angeishi vizuri kwa sababu mimi nina mke. Kwa hiyo umefanya wazo la kiume. Na kuhusu mimi kukukopesha laki kwa sasa uongo. Mimi mwenyewe nimetia shilingi 50,000 hapa. Mechi zangu 12 bado mechi moja tu. Alafu sasa hivi dakika 80.
We. Kwa hiyo hapo unashinda shilingi ngapi hapo?
Yeah, 50,000 milioni 5.
Sasa unifundisha na mimi kaka?
Nakufundisha tu.
Ah, nifundishe bwana.
We. Oya, oya, utajiri huu.
Vipi? Utajiri huu. Sasa sikia basi. We vipi? Ah, nisema sio laki ndugu yangu. Ah, huyu kashinda kweli huyu.
Odi. Yaani huyu Bigi na unagira kiasi hiki kweli. Bigi. Boss. Ah, chuka boss na nyama. Hey. Mambo vipi tajiri?
Safi safi.
Kwema.
Kwema kwema.
Sasa tajiri, nimekuja na kamchongo, unaelewa? Unajua kuna huyu jamaa yangu huyu mchunguzi alinipigia simu akaniambia kwamba huyu mchongo ukiupata wewe niletee. Mimi nikasema hapana, ni rafiki yangu Bigi. Sikiliza, madini yamepatikana.
Kweli.
Yameshapatikana, unajiuliza tena yamepatikana Kaziro.
Sasa unanithibitisha kwa mzigo mzuri sana?
Nimekagua kila kitu kiko poa.
Yaani huo mzigo mimi nautaka muda wowote na wakati wowote. Yaani hata sasa hivi tondoke.
Sasa sikiliza, cha kufanya kipo, cha kufanya kipo. Yaani madini yako sawa, kwa sababu yule jamaa anachokitaka anataka ni hela tu. Tunaenda pale unajihakikishia mzigo wako, ukimaliza unabeba unaondoka nao. Lakini kabla hatujaenda kule, unajua na wewe sisi madarari tunakula wapi? Tunakula hapa hapa kwenye kazi ketu. Kwa hiyo sasa ufanye mchakato.
Shida ni advance. Subiri.
Sasa haya ndio mambo. Sasa nataka matajiri kama nyinyi, mko wachache. Unajua Tanzania ulibaki wewe na Julius Kambarage Nyerere alishatangulia mbele zake. Yeah. Niweke ka advance, niweke ka advance nikupeleke ukaone mzigo sasa hivi.
Hebu angalia.
Mtajiri. Wewe mtajiri, sikiliza, nimeshauona. Sasa cha kufanya tuondoke sasa hivi.
Ngoja nichukue viatu.
Usirudi hata ndani, tuondoke bana.
Nachukua viatu, nachukua viatu.
Ah, sawa. Chukua basi haraka haraka. Hapa ni matajiri hapo tulikwenda maisha. Twende. Twende tajiri.
Mwizi, mwizi, mwizi.
Kwani wewe vipi? Sikia nikwambie, usinichanganye. Tena usinivuruge kabisa kama mama yako alivyonivuruga. Utamfuata huko alipoenda.
Mama, mama.
Mama gani ambaye unamuita wewe? Mama yako rushwa zimemponza. Tayari kashatangulia kituo cha polisi. Kwa hiyo naomba uniache nichukue vitu vyangu niondoke. Usinichanganye.
We, dada tena ukome. Ukome mara hizi, mara tatu. Mama yangu mimi sio mwizi. Alafu ambacho ukijui, sisi hapa tunapotuona sisi tuna muhuri wa serikali kabisa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchukua rushwa.
Wewe usinichanganye nawe sawa eh? Utaenda sasa hivi alipoenda mama yako. Hebu niache mimi.
Mama! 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 Baba! Wanatumia mabavu huku.
Sasa bosi, mzigo umeshaupata. Mpaka hapa uone amini kwamba mzigo umepata. Wewe, huyu ndio yule Msri Lanka. Sasa unalialia nini? Hebu acha vya kulia kwanza, angalia Msri Lanka huyu amekuja na hela. Wewe unaanza kulialia Kaziru. Mzigo uko wapi? Toa bosi.
Lete mzigo tuangalie basi.
Mtore mzigo.
Kiroba, my dream of pregnant is failed.
Uchoke mkule utabigambe vya Kiingereza sasa hizi na wewe muda umeshaenda sasa unaongea vya Kiingereza vya nini? Huyu hapa mteja amekuja, toa mzigo tumpe mteja. Tuondoke tumalize biashara.
Yaani msichokielewa nyie, yule bwana ambaye nimpangania dili tukaficha mali sehemu moja, kaenda kachukua lile jiwe, kayeya.
Hey!
Na ninavyoongea hapa yule jamaa sidhani kama yupo Tanzania kwa sababu kile nikimpigia simu wananiambia namba ipo dunia.
Yo mawe. Chonka Mungu wange Kaziru. Wewe usisime basi bosi usijali.
Kiroba, nakuamini sana. Umekuja nyumbani kwangu kiutaratibu sana. Ukaniambia una issue ya madini na nikakuelewa. Pia ukaniambia unahitaji advance kama wewe dalali. Nikakupatia advance. Sasa nachotaka ni mzigo, na kama mna mzigo nipatie pesa yangu. Nadhani unanielewa.
Mbona mwiba ntukura tutesi tunafanyaje sasa Kaziru? Ufanye basi vitu tumpe mzigo achukue atupe hela. Acha basi na huko ni kunidanganyia mu.
Yaani mimi nachokinena ndio chenyewe, yaani ninachokiongea ni chenyewe. Mzigo hakuna. Kwa hiyo dili lishakufa, si tuwe tu maskini wa kutupwa basi.
Oe, oe, hebu nipatie pesa zangu.
Sasa bosi nisikilize. Umpulilize, nisikilize vizuri. Ule mzigo hela yako atakupa huyu.
Sikia. Naomba nipatie pesa zangu.
Sasa blaza, tajiri, jambazi wa zamani. Mimi sasa nahusika vipi? Nahusika vipi mimi?
Nyinyi mnafahamiana. Nachotaka nipatie pesa zangu, wewe ataenda kukupa yeye. Ipe hela yangu.
Tajiri, hela uliompa ndio kachukue kule kule. Kama yeye kakugea jiwe, wewe kamgea advance.
Oi Kiroba anataka kunipanda kichwani. Sasa nitamuonesha mimi nani.
Mke wako analia,
Jirani.
Wacheka tu.
Ah, jirani. Jirani maisha, yani maisha hayana formula kabisa yani. Anayekudharau leo kesho yeye unamdharau, wewe unaishi katika maisha mazuri sana. Watu walikuwa wananichukulia mimi kawaida sana. Wenyewe wanasema unachamba uchambo, sasa wamechamba wao. Mimi ni tajiri ajaye. Yaani maisha yanatekenya, unavyoenda ndio unavyokupeleka. Yaani mimi soon as possible. Moyo hapa mimi nakaa hapa tunajadiliana mambo ya kibiashara. GSM anakaa hapa anasema Butua unataka nini? Katika biashara zako. Kumbe tume Hii vipi?
Alipita mkeo asubuhi hapa, ameniachia amesema nikupe funguo. Tena kabla hajaondoka alikuja na gari, alibeba kila kitu kilichokuwa ndani. Na ameniachia maagizo, ameniambia nikwambie kwamba ingewezekana hata hiyo nyumba kuibeba pia. Ingekuwa inabebeka angeibeba.
Basi fanya taratibu, maana moyo.
Na amesema hivi kwamba kuanzia leo jua maisha yako, mwache na maisha yake. Na usihangaike kumtafuta kwa sababu hutompata. Na kwa msisitizo kabisa ameniambia kwamba uendelee kubeti. Pole jirani, ngoja mimi nikuache niende sokoni.
Mke wangu. Si ungekuwa na subira tu mambo yalikuwa haya yashanyooka mambo. Ana sijui wewe uko wapi. Haya naenda kuenjoy na nani hizi pesa milioni 5 nzima. Eh? Pesa sisi tutakuwa tule wote hizi baada ya mateso makubwa tutakuwa tufaidi wote.
Mambo gani haya jamani? Kwa nini wanawake mnashindwa kuwa wastahamilivu, kuwa na subra? Wenyewe wenyewe Waarabu wanasema subra mantashai. Wakaenda mali wakasema inna maari yusri yusra, kila mwenye kusubiri na anafanikiwa. Haya wapi sasa? Kila kwenye uzito na wepesi upo.
Sasa dada naye mtu nyumba nzima naondoka naacha kufuli mlangoni. Nategemea mimi nikale wapi? Ndio kwenye mihangaiko yangu kutafuta kazi huko kupata 2000 3,000 namfungia mlango. Bwana mimi sasa nikale wapi? Yaani watu nakuona roho kubwa kweli. Kila kwa sababu tu mtu kaja Dar es Salaam basi ndo kumuoneshea ugumu wa maisha, ni kwamba maisha mjini magumu. Kwani huyu yuko peke yake au wako wawili? Mbona kama kabeba watoto nyuma mzigo mkubwa? Au ni wake nilikawa na mtu nyumbani anakula mabibo kule nakolosho ndo anavimba huku. Kumbe paka huku wapo. Huyu kumuacha zambi. Ni zambi ya fashion kumuacha huyu. Huyu kumfuatilia nijue anakaa wapi? Nikianza mingo nina uhakika.
We Kiroba, namba yako mtu mwanamke nje. Na hesabu 1 hadi 3 mwanamke ashatoka nje.
We, hebu subiri kwanza. Una uhakika Kiroba anakaa hapa? Usinichanganye na wewe kunitoa nyumbani kwa mkuku mkuku, kumbe mtu hayupo hapa.
We naye muda mwingine unakuwa kama huna akili. Mdogo wako huyu ndo bwana yake. Atakosaje uhakika kama hapa ndio kwake na wakati huwa anakuja?
Jamani tusibishane sisi, gongeni mlango ya fungule kwa tupatie vinyi tuko.
Dada mimi na 100% Kiroba hapa ndio kwake. Haiwezekani mimi kutoka kule nyumbani nikuletee hapa. Hapa Kiroba ndio kwake. Hata mimi Kiroba ataraje uandae lazima utoe unakwenda mtego mwanamke Kiroba.
We Kiroba!
Kiroba toka huko ndani.
Yaani shoga yangu huyo akitoka ndani tukisha tunapiga.
Tuna
Jamani vipi? Niko mtaa wa sita huko nasikia Kiroba Kiroba, najiuliza sasa hiki kiroba gani? Cha sukari cha simenti?
Kiroba cha mkaa.
Sawa sawa ni cha mkaa. Ehe, wewe una shida gani na Kiroba?
Huyo ana makosa mengi. Cha kwanza, kanidhulumu sare za kwaya. Cha pili, anamchezea mdogo wangu kama mdoli. Amemgeza mdoli, atakapoamua kumchezea anamchezea, akiamua kumwacha anamwacha.
Ehe, na wewe sina nyama?
Yaani Kiroba Kiroba Kiroba. Kiroba kanidhulumu mara hizo mara mbili. Mara ya kwanza nimempa kitambaa mpaka leo ninavyokuambia mpaka kesho kitambaa hajanipa. Mara ya pili tena nikasema safari simuachi. Tumejikusanya kwa ndo tumekuja hapa. Yaani leo shangasha la maana.
Sawa sawa, ehe, twende Kongo list.
Grametri iko hivi. U grametri mwiko humu ndani yeye iko na putre sana. Mimi nilimpatia ka franga zangu, nampatia na pantalo yangu anishone. Asa vyote na vyote hataki kunipatia. Wewe sasa utaweza fai, utaweza kasirika. Tu mangu ola nange na vitu ete binu vingi. Ye?
Sasa mkongo, franga, franga, sijui karanga, karanga mpaka 100 100 siku hizi. Wewe karanga za miezi kutoelewa kweli? Ehe, na wewe chope dao 360.
Mimi Kiroba bwana yangu na umndani kaingiza mwanamke. Sasa mimi namtaka huyo mwanamke ni mharibu sura. Hey.
Yaani katika watu wajinga wewe ndio mjinga wa mwisho yani. Wewe paka Kiroba kachukua mwanamke mwingine kwa sababu wewe ni gogo. Wewe unachojua kuzurura tu chanika. Shenze. Kiroba baba. Njoo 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 ndugu yangu.
Utaniua!
Njoo Kaziro Magata, njoo njoo.
Utanipiga Kaziro.
Sutoke. Eh.
Ai, msikilize sasa mniganyire.
Njoo uo, njoo uo.
Eh?
Njoo uo.
Hii Kaziro mniganyire, Kaziro naomba mnisamee.
Mke wangu.
Jamani sasa naomba mnisamee.
Uwe mwanamke. Hivi wewe akili zako zinafanya kazi au kazi ndo zinafanya akili? Sasa umefanya nini pale?
Tena kelele. Pale mimi nilikustai kwa sababu ya watu wengi. Mimi wewe siku hiyo mimi nilikuja kwa Chogo, wewe umedate na Chogo. Ulivyonisikia mimi sauti yangu, ukafanya chocho kwa chocho ukakimbia. Kwa hiyo na mimi nimedate na Kiroba, mambo draw. Kama vipi tusameheane.
Wewe nisikilize, hapa hakuna sare ya hivyo, sawa? Hani hapa iko kitambaa cha sare ya kitoshi. Wewe baki na nguo zako na mimi nibaki na nguo zangu. Wewe nimekufumania na leo kutwa na ngozi mla nyama. Kwa hiyo wewe inaonekana unadeti na Kiroba. Sasa kinachonistaajabisha jamani, mke wangu jamani, eh? Umekosa wanaume wote. Basi sawa, angekuwa mweupe basi. Ani unadeti na mtu anaitwa Kiroba. Sasa Kiroba si kitu cha kubebea mizigo iko.
Wewe kwa nini unadeti na Chogo? Yaani mara 10 ningekuona wa maana ungedeti na mwanamke mwenye komwe. Lakini kwa nini ukaenda kudeti na mwanamke mwenye chogo? Wewe mwenyewe huna akili. Kwa hiyo sisi wote tumekosana, tumekoseana, tusameheane aishe.
Ah, nilichogundua hapo kumbe nabishana redio. Kwa hiyo wewe ndevu na mimi ndevu, si ndio? Basi sawa, endelea unachokifanya afu tuone mwisho wake wapi, mjinga wewe. Mimi nilizani utaomba hata msamaha mwanamke kiburi jeuri, umebarikiwa mdomo tu sura huna. Aya, omba msamaha.
Samahani.
Hi? Samahani kama unamwomba shoga yako. Sema samahani, taja na wazifa wangu.
Samahani mume wangu.
Ah, kumbe unajua kama mimi mume wako. Sawa, hapo sasa kesi imeshaisha.
Sasa mimi mbona uniombi msamaha?
Nikuombe msamaha kwa kosa gani sasa?
Nimekufumania na Chogo, umejisaulisha.
Ah, samahani.
Ha! Yaani unaniomba mimi samahani kama unaomba uniwenzio? Niombe kiustaarabu, nipe heshima yangu.
Samahani mke wangu.
Sasa je?
Kalio.
Wewe ndo furaha yangu, moyo wangu ulivyokuwa tamani ndogo, ulikuta vumbi ukafanya dhahabu. Kila siku nikiamka jina lako kwanza. Wewe ndo furaha yangu, nashukuru kwa uwepo wako karibu yangu, hata nisiposema macho yanakushukuru.